Hello viewers, mambo vipi? Hey, ni kuna baridi. Wewe, kuna baridi kweli kweli yani. Nimeifungia tu. Kuna baridi, nimefunga vioo, nimefunga kila kitu. Mambo, habari zenu, nawapenda, mpoaje? Oh, jamani mpo sawa? Naendeleaje? Leo ndo nimeripoti kazini. Leo ndo nimeripoti kazini tangu nilivyosafiri. We, mimi nawapenda jamani, nawapenda sana. Nawapenda sana, nawapenda, nawapenda, nathamini mchango wenu. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kila kitu. Yeah. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana, lakini wacha twende taratibu. Kuna watu wameniuliza wanasema, kwani nikifuga broiler nawauza baada ya muda gani? Broiler unawafuga ndani ya mwezi mmoja na wiki mbili, alafu unawauza. Ukiwafuga vizuri, ukiwalisha vizuri, unawafuga ndani ya wiki 4 unawauza. Yaani mwezi mmoja net unawauza. Kama hauwabani bani chakula unawauza. Broiler utawafuga kwa wiki 4 kama huwabanii chakula, na kile chakula unachowapatia usichanganye pumba. Wape chakula smart kutoka kiwandani. Hawatayumba, hawatatetereka na watafika sokoni wakiwa na wiki 4 kamili, kwa sababu watakuwa ni wazito. Na unapomshika broiler kumpima uzito, unamshika mbawa, haumshiki miguu huku chini hivi hivi. Unamkusanya zile mbawa mbili alafu unamshika hivi. Kuku yoyote ndo anapimwa hivyo. Unamshika hivi, unamwangalia hivi hivi hivi. Utajua huyu kuku ni mzito au mwepesi. Awe broiler, awe wa kienyeji, awe aina gani. Utamshika tu hivi, utajua huyu kuku ni mzito. Au la, uwe na mzani wa kupima. Ukiwa na mzani wa kupima pia ni vizuri, inakusaidia kujua kuku wako wanaongezeka uzito au wanapungua. Ni vile wewe utakuwa unawapima. Kwa hiyo broiler tunawafuga mwezi mmoja, ukilisha vizuri unawauza, au mwezi mmoja na wiki 2 unawauza. Hao ndio broiler, ni short safari. Wakati Sasso unawafuga miezi 3 unawauza. Sasso akifugwa miezi 3 bila kubanwa chakula analiwa nyama vizuri kabisa na nyama yake inakuwa tamu sana. Miezi 3 kamili Sasso ukimfuga vizuri bila kumbania chakula unakula nyama. Kwa hiyo unauza. Lakini broiler unamfuga miezi 5, miezi 6 ndo unamla nyama. Au unaweza kuuza kwa nyama, kuliwa nyama. Lakini akifika miezi hiyo 5, broiler anaanza kutaga kabisa, anataga kabisa, anataga. Pia sasa akifika miezi 5 anataga. Ukiwalisha vizuri sasa na broiler miezi 4 wanataga. Yeah. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo ni chaguo lako kufuga kuku wa long safari, kufuga kuku wa short safari au kufuga kuku wa long safari. Long safari kabisa ni wale broiler ambao ni kama tu wa kienyeji, na wafuga miezi 6, 7 huko ndo wanaanza kutaga, ndo wanaliwa nyama. Lakini sasa miezi 3, lakini broiler mwezi mmoja, broiler miezi 6, Sasso miezi 3 na broiler mwezi mmoja na wiki 2. Ukiweza kumlisha vizuri sana mwezi mmoja net unauza. Ndiyo hivyo, ndiyo hivyo, ndiyo hivyo, ndiyo hivyo. Sorry, kuna baridi jamani huku kwetu. Wewe. Nimekosa vifaranga wiki iliyopita, nimekosa vifaranga wiki ya jana, sijui wiki hii kama nitapata.
Hivi nataka niwasiliane na wakala hivi nimwambie kwa nini unanifanyia hivyo, unanifanyia gani? Na mimi nataka kuku wa kuuza maafari. So napambana hapa na wakala ili aweze kunipa vifaranga. Vifaranga imekuwa ni issue kidogo saizi, wateja ni wengi na uzalishaji naona umepungua. Kwa hiyo ndo hivyo, Silverland ndo habari ya mjini. Mimi ndiko ninakoagiza sana vifaranga wa Saso na vifaranga wa broiler. Lakini broiler naagiza Dar es Salaam kwa Mama Limo, na sasa hivi sijaagiza muda mrefu na sina uhakika kama nitaagiza kwa sababu wanakaa muda mrefu sana ise. Yaani wanakaa muda mrefu mno kiasi kwamba unamaliza mtaji, unachukua hela nyingine unaweka hapo. Yaani wale bwana wanafaa kufugwa na watu ambao wana biashara kubwa, kampuni zile, wao wanakuwa na makuku mengi. Lakini kwa mimi ninayeagiza 500, 400, wakikaa muda mrefu hivyo bwana, wanaharibu soko. Na bei zake lazima ziwe kubwa. Sasa kama bei kubwa, hao wanaokula broiler, wanaokula Saso hao hawawezi kuafford kununua broiler. Sasa nimeonelea tu niwaambie ukweli jamani, broiler kufuga ni wazuri, wanataga vizuri, lakini hasara kulisha miezi 6, na hiyo miezi 6 huwezi kupata mteja atakayekuja kuchukua wote kwa mara moja, kwa sababu akifika miezi 6 hauwezi kuuza chini ya 20,000 kuku mmoja. Nani atakuja anunue kuku hao wote kwa wakati mmoja? Kwa hivyo watakaa sana, watakuwa wanakuja mara moja moja, unasubiri Eid, unasubiri Christmas, unasubiri hivyo. Lakini broiler nakwambia habari ya mjini, broiler muda wote unauza. Usiku mchana unauza kwa mteja wa aina yote, wa ngazi za maisha yote unauza broiler. Lakini broiler bwana ni watu wenye hela zao, wafanyakazi wenye mishahara yao hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba unabanwa na soko. So kama unataka kufuga sasa hivi na unataka kutengeneza pesa, basi fuga broiler. Hasa hiki kiangazi kumekucha hivi ndio ufuge broiler, utaiona pesa. Lakini Saso na broiler hawa ni walong safari, miezi 3 kwa miezi 6, hela inakuwa hailipi, biashara inakuwa hailipi. So we fuga nini? Fuga broiler. Mimi nafuga broiler, lakini nina Saso wa kula, nina Saso, nina broiler wa kula. Ikitokea mteja 30,000, 25 ananunua, asiponunua poa, nakaa nao tu, anataga, nawapa kuku wa kienyeji, wanatotoa, maisha yanaendelea. So lakini broiler ndo nauza, broiler ndo nategemea waingie na kutoka, waingie na kutoka, waingie na kutoka, wanipe kahela. Kwa hiyo habari ndo hiyo, kama unataka kufuga, ila kama unataka broiler fuga, ukitaka Saso fuga, ila mimi nimekuja tu kukusanua kwamba broiler ndo kuku ambao unaweza ukawafuga na kuwauza chap chap ukapata pesa. Lakini wakati unaingiza broiler hakikisha unatafuta na soko. Tafuta na soko ili kwamba uweze kupata soko na usipate stress wakati wa kuuza wakishakomaa kuku wako. So mimi nimekuja tu kukuambia hivyo leo. Broiler ndo habari ya mjini. Nitakuja na video nyingine kuhusiana na soko la kuku, soko la broiler. Tunapataje soko? Nitakuja kukuletea hiyo video. Mimi nawapenda sana jamani. Nashukuru kwa kunipenda, nashukuru kwa kutembelea video zangu. Kuku wepi ufuge na upate faida kwa haraka ndio somo letu la leo. Broiler ndo kuku wa kufuga na kupata faida kwa haraka. Kuku ambao hawakai muda mrefu na wewe ndio hao kuku wa kufuga kupata faida kwa haraka. Kuku ambao hawaishi na wewe. Kwani wewe unaishi na kuku? Au kama unaishi na kuku, chukua broiler. Kama unataka kuishi na kuku, chukua broiler. Au utaishi nao miezi mingi hata mwaka. Lakini kama unataka kufuga kuku kibiashara ni broiler. I'm telling you the truth. Mimi nafuga broiler lakini mimi sili broiler. Kwa sababu nina Saso na broiler lakini nina kienyeji. Kwa hiyo nakula kuku hao wengine ila broiler mimi sili. Sili broiler, sili broiler, sili broiler, sili. Kwani nile broiler kuku wa mwezi mmoja wakati nina kuku wa kienyeji na Saso na broiler na kuku wa long safari, na ninawalisha vile ambavyo natakiwa kulisha ili waweze kuwa nyama ya kula mimi tamu. Nawalisha kienyeji, nikiamua nawatoa nje, wanaokota nje wadudu, nikiamua nawafungia, lakini nawapa pumba, nawachanganyia mashudu, nawapa ule mchanganyiko wetu ule. Lakini broiler wanakula chakula cha kiwandani tu. 1 month 2 weeks then you sell. My friend, mimi sili broiler. Nakula Sasso na Kuroiler na kienyeji. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, msisahau kushare. Love you. Nawapenda sana jamani.